Duniani. Huyo Mungu alikuwa hajui mama yangu atakufa kisha nitabakia mimi na nitaishi muda gani? Hakuwa hajui. Mpaka unaniambia ng'ombe ananipa maziwa, ndio huyo ndio Mungu wangu. Akili imefanyaje? Imefeli. Ukiwa akili yako timamu unajua Mungu mmoja.
Mmoja.
Endelea baba.
Endelea kusema,
Qur'ani inaendelea inaeleza kwenye nafasi zake kama kawaida. Endelea.
usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote juu mbinguni, wala kilichoko chini ya dunia, wala kilicho majini chini ya nchi, chini ya dunia.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Endelea. Endelea. Wala kitu chochote kilicho kwenye maji ukaona jisanamu kikubwa ukaenda ukalichonga eti unaliabudu, la.
Usivisujudie
Maandiko yamekataza, anasema usivisujudie hivyo
wala kuvitumikia,
wala usivitumikie hivyo.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
Nini? Kisha anasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako.
ni Mungu mwenye wivu.
Haya, wewe unaonaje? Wewe umeoa juzi, gharama zako zote, alafu umetoka kwenye shughuli zako, unafika tu mlango, unasikia ndani kuna sauti ya kidume uko anaongea na mkeo. Wewe mwanaume, wewe unasikiaje? Wanaume mnajua, mnajua na unaweza ukapiga ule mlango teke ukaingia, ukifika chochote kiko mbele yako unavunja, yaani unaonyesha tu hasira yako. Kwa nini? Una wivu. Haya, Mungu amekuumba peke yake, alafu unaenda kuabudu kitu kingine. Hapo vipi? Kama akili yako iko sawa, utajua Mungu ni mmoja. Endelea baba.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza wana waovu ya baba mbele ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Usivisujudie hivyo wala usivitumikie. Ndiyo, ni Mungu mwenye wivu. Kizazi tulia. Kwa hivyo tumepata Nabii Musa pia amefundisha kwamba Mungu ni mmoja pekee, na akaweka maelezo mengi sana ambayo ni makatazo ya watu wasiyafanye, kwa sababu mambo kama hayo nao wataendelea kuyafanya watu hao, itawakuta adhabu siku ambayo watu wote watahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, nayo ni siku ya Kiyama. Hiyo ni siku kubwa sana, na ukiambiwa na jambo hilo leo kwamba wewe unachokifanya ni makosa, utaenda, si kwamba unahukumiwa, la, hauhukumiwi, bali unaonywa, kwa sababu maandiko ndivyo yalivyosema. Unaonywa wewe, na anayekuonya usimchukie, bali mpende, kwa sababu ashakwambia pale unapoelekea ni pabaya, kwa sababu ameona, kwa sababu mwenzako kasoma, wewe ukafanya uvivu, unangojea mpaka wikendi, mpaka wikendi, mpaka wikendi, mpaka wikendi ndio uweze kusomewa. Hatari sana, yende namna hiyo. Soma, hatari sana. Soma Isaya anzia 44 24 au 40 28, yenye utapata wewe soma.
Isaya
Tuwe maandiko kidogo hapo tuwapishe wachungaji.
40:28,
44 24 40 28
40:28 Inasema,
inasemaje? Je,
je,
wewe Sikiza vizuri, Biblia inasema hiyo.
hukujua?
Je, wewe binadamu hapo ulipo hujajua wewe?
Hukusikia?
Hivi hujasikia hata kuambiwa pia hujasikia wewe?
Hukusikia?
Yeye Mungu sasa.
Yeye Mungu muumba miisho ya dunia.
Yeye Mungu muumba wa miisho ya dunia. Endelea.
Bwana muumba miisho ya dunia hazimii
Ndiyo. Sifa yake kwanza, huyo Mungu hazimii wala huyo Mungu pia hachoki.
wala hachoki, Akili zake
Kisha akili za huyo Mungu hakuna anayeweza kuchunguza.
hazichunguziki,
44:24
44 inasema, 28 inasema hivi, Bwana mkombozi wako, Yeye aliyekuumba tumboni,
Hiyo hiyo inasemaje? Endelea. Haya, huyo Mungu aliyekuumba tumboni kwa mama yako sasa anasemaje?
Asema hivi, Mimi ni Bwana, nifanyaye vitu vyote,
Vipi? Anasema yeye ni Bwana, vitu vyote anafanya yeye,
nivitandaye mbingu peke yangu,
peke yake alitanda zile mbingu, Hii nchi pia alieneza yeye peke yake.
nienezaye nchi. Ni nani?
Ndiyo,
Ni nani aliye pamoja nami?
Kisha anauliza Mungu, ni nani aliye pamoja nami? Haya, hapo hapo ulipomjibu Mungu, mwambie una fulani.
Tokea. Chunga sana wewe. Yaani nikikwambia chunga, na hakika kwamba unachokifanya makosa. Kwa hivyo rudi angalia maandiko amekuambia nini, kisha fuata. Usiangalie amesema pale nani, ukaangalia yule Muislamu anasema hata kama anasoma Biblia anakosea. Nimekupa nafasi pale uje unikosoe. Na uzuri kuna mapasta tuko nao hapa, waje watukosoe. Je, haya maandiko wanaosema Mungu ni mmoja yalikuwa yanasema makosa au yako sawa?
Na kama yako sawa, mbona utangazo watatu?
Huu utatu nao umetoka wapi? Qur'ani sura ya 5 anzia 72 73.
Al-Maida 72 72 73 Al-Karim inasema
73. Anzia 73 moja kwa moja.
73 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Soma. Inasemaje? Endelea.
Aya 73 inasema hivi, niko hapo.
Aha.
Hiyo inasema
Nini? Qur'ani inatuambia kwa hakika.
kwa hakika wamekufuru wale wanaosema,
Kuna watu ambao kuna maneno ambao wameyasema, lakini maneno hayo waliyosema yanawatia wao katika kufuru. Endelea.
wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yani yeye ndio watatu wao.
Unaona? Wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Kuna imani inaendelea katika dunia hii, tena ikabebwa sana, wanaita utatu mtakatifu. Utatu mtakatifu nini? Ukimuuliza hendo nini hiyo, anakwambia kuna Mungu, lakini huyo Mungu kuna Mungu Baba, kisha kuna Mungu Mwana, kisha kuna Mungu Roho Mtakatifu. Alafu anakwambia hao wote ni umoja, sio mmoja, ni umoja. Sasa lugha gani inazungumzwa hapo?
Imo umoja raha basi elewe.
Ni lugha gani?
Haya.
Au ukimuuliza tena akwambie Baba nani? Kwa sababu Mungu mwenyewe haswa. Mwana Yesu, Roho Mtakatifu. Akwambia Roho Mtakatifu anaishia hivyo, hapo wajui. Anaishia hivyo. Ah, sawa. Kama huyu Baba ni Mungu mwenyewe haswa, je, huyu Mungu mwenyewe haswa alikuwa hawezi fanya chochote mpaka ategemee hawa? Anaanza kuchanganyikiwa. Utatu unaanzaje? Unaanza kukosa nguvu sasa.
Unaadhibu
Unaanza kukosa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hauna mashiko katika maandiko, hauna kabisa. Haya ni maneno ya watu wamebuni tu, lakini vitabu vimekuambia kuna Mungu mmoja. Tena akasema nimeumba zile mbingu peke yangu, nimetandaza hii ardhi peke yangu. Kisha akauliza ni nani aliye pamoja nami? Singemwambia ulikuwa na Mwana na Roho Mtakatifu? Singemjibu hivyo, hapo utaona wewe kitakachotokea. Hey. Tukikwambia wewe tunakwambia kweupe, wala sio kuogopa yeyote, kweupe kwa sababu ndio ukweli. Iko wazi. Somea 12:28 Yohana.
12:28 Yohana
Yohana nifunge pale.
inasema 12 Marko Marko 12:28 inasema hivi,
Inasemaje? Soma Marko. Ndio. Changamka.
inasema na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye.
Na mmojawapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye. Yaani kuna mwandishi. Sawa? Huyo mwandishi hataki kujua alikuwa Taifa Leo au alikuwa Wa Nation au alikuwa gazeti gani, tuweke kando. Lakini tunaambiwa nani?
Mwandishi
Au alikuwa mwandishi wa Biblia, vyovyote itakavyokuwa. Lakini alipita akakuta Yesu akizungumza na watu, wanamuuliza anajibu, wanamuuliza anajibu. Sikiza kilichotokea.
akatambua ya kuwa amewajibu vema,
Yule mwandishi akatambua ya kuwa Yesu anawajibu hao watu maswali vyema. Sikiza vizuri, endelea.
akamuuliza,
Kisha na yeye ikabidi aende amuulize Yesu.
katika amri zote,
Kisha anamwambia, hebu Yesu tuambie, katika amri zote
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
ndiyo ni amri gani iliyo ya kwanza katika amri zote za Mungu?
Ni amri gani iliyo ya kwanza? Sikiza jibu la Yesu hilo, endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu
Akasemaje? Yesu akamwambia ya kwanza ndio hii hapa. Sikia Israeli. Yesu hakusema Bwana Mungu wenu, yeye ajiweke kando la. Alisema Bwana Mungu wetu mimi na nyinyi.
wetu nyinyi.
Endelea.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, yaani Mungu wetu ni Mungu mmoja.
mmoja.
Endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Ndiyo. Kisha mpende huyo Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili zako zote
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na nafsi yako na kwa nguvu zako zote
na kwa nguvu zako zote. Maana kuna watu wamejaliwa nguvu, lakini nguvu zao wanazitumia vibaya. Lakini wewe uzitumie kwa nguvu hizo, nguvu zako zote kwa ajili ya nani?
ya Mungu mmoja.
Ya Mungu wako mmoja. Endelea.
Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ipi? Ya pili ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio maana majirani zetu tumewakaribisha hapa, tunawapenda sana kama nafsi zetu, lakini ndio hivyo hivyo tena. Mnakaa kaa upande wa nyuma tena mnachelewa chelewa, sielewelewi. Karibuni sana wachungaji, nyinyi nitaishia hapa. Chama ni wako.
Haya. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri tulikuwa tunataraji na kusubiri kwamba wageni watafika na wamefika, japo ni kuchelewa. Ubinadamu upo na tunawakaribisha sana, na mada ndio ishaanza hivi na haianzi tena. Wewe ndio useme waungu watatu ama wawili, nafasi ni yenu. Dakika kulingana na muda, lazima tupime dakika ambazo tutaweza kuendesha 15. Haya, dakika ni 15, 15, kisha dakika 10 10 za kusummarize, alafu tunaingia kwenye uwanja wa maswali. Karibu Mr. Timotheo.
Sawa sawa.
Haya, angalia time Shabani.
Anaanza 11 kamili.
Asante, samahani kidogo. Kwanza tunaomba radhi kwa kuchelewa, na kama ilivyo kawaida siku ya kwanza kiongozi ina mambo mengi, kwa hivyo kwa hilo mtatusame, lakini tuko hapa siku 4 na tutakwenda vizuri. Napenda kupoteza muda, sisi ni Wakristo, tunampenda Yesu Kristo maana ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa sababu wewe uweze ukanisomea huna Roho Mtakatifu, basi msomaji wangu atakuja hapo anisomee. Unaweza ukanisomea sivyo, na mimi napenda mtu mwenye mwalimu mwenzangu, naomba kama umemaliza mambo ya kamera hapo uweze kuchukua chombo. Wakristo walioko hapa nadhani wachache, maana hapa tulipo naona Waislamu ni wengi, huu ni msikiti lakini Yesu Kristo hatangazwe katika wingi wa watu. Na kama wewe ni Mkristo popote ulipo, nisabie usiache. Nishaanza hivi. Kama wewe ni Mkristo na uko hapa, jisikie kwamba huu ni mkutano wa Waislamu, lakini wametualika na sisi tumekuja kufanya kongamano la heshima, maana hii ndio kazi tunayofanya Kenya nzima. Lakini kama sijakosea, pengine mwalimu wa Kiislamu pia amehimiza amani katika nchi yetu ya Kenya. Huko tutakwenda baadaye kwa sababu nimechelewa. Jambo la kwanza, nakushukuru sana sana Mwalimu Shaabani. Mimi kama ulivyosikia walimu wanapenda kuniita Timothy, na nitalikubali kwa sababu si makosa kulikubali, lakini nataka niwaambie mwalimu huyo Shaabani kanifurahisha Nilipoingia hapa pamoja na mwalimu mwenzangu, mwalimu wangu yule anaitwa Mwalimu Patrick. Kwa hivyo tuko hapa kwa muda wa siku 4. Jambo la kwanza, kama una pressure tafadhali ondoka. Na kama una pressure inakusumbua wakati mwingine ondoka, maana unaweza ukatoa aya hujaizoea ukadhani ni matusi. Kwa hivyo achia walimu pande zote mbili. Kama wewe ni Mkristo, mwalimu wa Kiislamu amekufinya pahali, tulia hivyo hivyo, walimu watafanya kazi. Wewe ni Muislamu, Mwalimu Shabani ni walimu wa Kongo wa kazi hii pamoja na Amiri pale. Mwalimu, mada inasema nani anayefaa kuabudiwa, si kweli?
Naam.
Mada nzuri, mada nzuri kabisa.
Sana.
Na huyo mwalimu huyu karibu anaokoka, maana mi tangu niingie hapa ndani ya Biblia ndiyo alikuwa anazungumza. Wewe umesikia Qur'an?
Sijasikia mahala popote.
Alikuwa anatoa wapi?
Kwa Biblia.
Abarikiwe sana.
Alafu anasema huyo Mungu wa Biblia ndiye Mungu pekee.
Na mwalimu hajakosea. Yaani huyo mwalimu huyo, kama kungekuwa na Wakristo hapa karibu angenunua soda ile ndogo, si kubwa, ndogo, wamletee. Mimi natembea na dola, sio shilingi. Wewe vipi? Mwalimu
Naam.
95 aya yake ya 6, teremka taratibu. Hiyo ni Zaburi. Aya Zaburi tu. Si mwalimu amezungumzia Biblia.
Naam.
Yaani huyo mwalimu mzuri. Sasa ni Mungu yupi anayefaa kuabudiwa? 95 aya yake ya 5 6, teremka taratibu mwalimu wangu.
95 aya yake ya 5.
Na kuteremka Zaburi.
Kitabu cha Zaburi kinasema, njooni tumuimbie Bwana.
Na mwalimu wangu.
Tuanze aya 5. Inasema, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu.
Anzia ya 5 nzuri. Bahari ni yake. Naam. Na mikono yake iliumba nchi kavu.
Kavu.
Sasa huyu ambaye bahari ni yake na mikono yake iliumba nchi nini?
Kavu.
Kavu, ndiye anafaa kuabudiwa. Kwa sababu gani? Hapa hapo kidogo, Zaburi 96 aya yake ya 5 na 6, teremka sasa.
Inasema aya yake ya 5, maana miungu yote, inasema maana miungu yote ya watu si kitu,
Mwalimu wangu. Miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana
lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake.
ndiyo. Malizia 6, ndiyo sana. Sasa rudi kule, nataka heshima kwanza, utukufu nimweke Mungu katika utukufu wake anayefaa kuabudiwa. Sasa point inakuja, je, huyo Mungu tunayemwabudu wa Kristo ndiye yule anayefaa kuabudiwa ama tunabuni? Ndio topiki nzuri na ni mada nzuri sana. Rudi katika Zaburi sasa 95 anzia aya ya 6.
Inasema, njooni tuabudu, tusujudu,
Ndiye mwalimu, njoni tuabudu. Mwalimu, hapa kuna kipengele gani? Njoni tuabudu, ndio tusujudu.
tuabudu, tusujudu.
Malizia na
Inaendelea kusema tupige magoti mbele zake Bwana aliyetuumba,
sana Bwana. Kumbe yule ambaye tunaambiwa anafaa kuabudiwa ni Mungu aliyefanyaje?
aliyetuumba,
Kwa hivyo Wakristo tunafaa kuabudu Mungu aliyefanyaje?
aliyeumba.
Malizia.
Inamaliza ikisema, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake.
Kwa maana huyu Mungu malizia mpaka 8:8 kule.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake.
Ingekuwa heri leo nyinyi Waislamu katika viwanja hivi vya wapi hapa Majaoni, msikie sauti ya Mungu Jehova aliyeumba kila kitu, twende pamoja tumwabudu. Hiyo ndio Biblia. Hiyo si Biblia mwalimu?
Naam,
Sasa huyo Mungu aliyeumba kila kitu, nafsi, ardhi, ndio tunaambiwa tumwabudu. Sasa mwalimu, kuna jambo ambalo Waislamu wanasema hizi aya ziko sawa, hata ndani ya Qur'ani ziko hapa.
naam.
Maana tungejua ni Mungu yule wanayemwabudu na tunamwabudu, hatungekuja hapa.
Kweli.
Sio hivyo. Sasa wacha nikudokezee sasa, kwa sababu dakika 15, maana vipindi vya maswali vipo.
Naam. Naam.
Anayefaa kuabudiwa ni nani? Ni Mungu aliyeumba nini?
Mbingu na ardhi
Asante sana mwalimu, upo sasa.
nipo.
Nipigie Qur'ani 92:1. Hapo ndio sasa ndio nimpe Shabani kibarua sasa.
Aha. Kwa manake.
Sasa Shabani andika.
Alafu Waislamu wote angekuwa kama Shahabani, Waislamu wangekuwa shaokoka kabisa.
Biblia nzuri sana. Hata huyo aliye naye pengine Mungu Tunaona naondoka.
Ndio maanake inasema na hapa
Toa andiko mwalimu. Ndio. Sasa sikilizeni Waislamu kwa makini na Wakristo. Biblia inasema tunafaa kumwabudu Mungu aliyefanyaje?
aliyeumba
Waislamu dunia nzima wanaamini Qur'ani maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo huyo anayeapa ni nani?
ni Mungu.
Haya, soma andiko.
Inasema naapa
Na Allah anaapa,
kwa usiku ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba
anayeteremka malizia. Allah ambaye Waislamu marafiki zetu wanamwabudu anasema anaapa kwa aliyefanyaje?
kiume na kike,
Kwa hivyo Allah anaapa kwa aliyeumba kiume na anayefaa kuabudiwa ni yule aliyeumba nini?
na kike, aliyeumba na kike.
Kiume. Andiko safi. Ndio nakwambia Shabani mzuri wewe. Sasa huyu aliyeumba kiume na kike anayefaa kuabudiwa ni nani? Kitabu cha Mwanzo kidogo, kitabu cha Mwanzo kidogo, sura ya kwanza aya 27. Andika andika Shabani haraka huko.
Kitabu cha Mwanzo ngapi?
1:27 mwalimu, unaijua sana mwalimu wangu. Yaani wewe ukikosa mkutano huu utakuwa umekosa kitu cha maana.
1:27
Kwa sababu gani? Hapa hatugombani, hatutukanani, vitabu vinasema vyenyewe. Soma andiko mwalimu.
Inasema Biblia, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke,
Ndiyo. Mungu. Kwa mfano wa Mungu mwanaume. Kwa hivyo Allah anaapa kwa Mungu aliyeumba nini?
kiume na kike,
Na anayefaa kuabudiwa na aliyeumba nini?
kiume na kike.
Sasa Shabani amemaliza kazi, amewaambia Waislamu wote Mungu anayefaa kuabudiwa yumo ndani ya nini?
Ya Biblia,
Ndio naona tumepata anazungumzia nini?
Biblia
Waislamu bado mnanyamaza. Haleluya. Bwana Mungu. Kwa hivyo Mwalimu Shabani hajakosea, yuko sahihi kabisa. Na mimi nimempongeza.
kabisa.
Kwa hivyo Allah anaapa kwa aliyeumba nini?